Zubair bin Awam radhiyallahu anhu pale Madina alikosana na ahad al-ansar juu ya mtaro wa maji, Shiraj al-Harra. Mtaro wa maji unapita katika mashamba yao, nyumba zao, mabustani yao, kuna mitaro ya maji inapita. Sasa Az-Zubair bin al-Awwam radhiyallahu anhu akachukua yale maji, akawa maji anayapokea katika nyumba yake au katika lile bustani lake, kisha anayazuia pale pale. Ansari jirani yake akamtokea akamwambia, ya Zubair, sarrih alma, acha maji yapite yaje na huku pia mimi nipate. Fa aba alayhi, Zubair akakataa, kwamba maji hayafiki kwako, mwisho wake ni hapa kwangu. Sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, lakini nao pia kadhalika ni binadamu kama sisi. Yale yanayotokea sisi leo katika maisha pia na wao yalitokea, pamoja na hadhi yote ambayo Allah amewapa, lakini mwishowe ni binadamu na haya ni maumbile ya kibinadamu. Kwa hivyo Zubair bin Awam aba alayhi, kakataa, kamkatalia yule Ansari, akamwambia siache maji yakaja, mwisho hapa kwisha. Fakhtasama inda nabii sallallahu alayhi wasallam, wakaenda wakapeleka mashtaka yao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamsikiliza Zubair alipozungumza na akamsikiliza yule Ansari alipozungumza, kisha akamwambia Zubair, akamwambia ya Zubair, isqi, wewe chota maji, wacha maji yaje, thumma sarrih alma, kisha acha maji yapite yaje kwa huyu Ansari. Wewe chota maji yako, ukishamaliza, lakini chota, ukishamaliza haja zako yashaingia katika maji, ushachukua nyumbani, yashaingia katika miti, katika mimea na kadhalika na kadhalika, halafu yawache maji yaendelee yafike kwa jirani. Hii hukumu aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya sulhu, yule Ansari hakuifurahia. Faghadhiba al-Ansari, yule Ansari akakasirika, akazungumza maneno mazito, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ankana ibnu ammatik, watoa hukumu hii ewe Mtume kwa sababu huyo Zubair ni mtoto wa ammati yako. Aambiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kusikia hivi Rasulullah alayhi salatu wasalam faghadiba, kaingiwa na hasira, talawana wajhu, sura yake kabadilika. لأن النبي صلى الله عليه وسلم إذا لم يعدل فمن يعدل بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nani mwingine aweza kutoa hukumu ya adil na uadilifu kumshinda bwana Mtume Muhammad sallallahu rabbi wa salamu alayhi? Kwa hivyo haya maneno ya Ansari yalimudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabidi atoe hukumu nyingine tofauti na ile aliyotoa mwanzo. Akamwambia, ya Zubair, isqi alma thumma ihbis alma hatta yarji. Kwa hivyo sasa Zubair, wewe chota maji, ukishamaliza yafunge maji yarudi, kwa sababu ya yale maneno mazito ambayo huyu Ansari alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Zubair, Zubair akasema, wallahi inni ahsib, mimi nadhania kwamba hii aya aliyoisoma Zubair bin Awam radhiyallahu anhu imeshuka kwa ajili ya tukio hili. Qala ta'ala, fala wa rabbik la yu'minun.
Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.